Kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Juma Mgunda, ameeleza jinsi ambavyo amejipanga kuikabili timu ya Kagera Sugar katika mchezo wa kesho kati ya timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kagera Sugar mkoani Kagera. Na hapa kocha Juma Mgunda ameeleza mikakati yake kuelekea mchezo huo, huku akisema kwamba timu yake imejipanga kwa ajili ya mchezo huo. Hebu msikilize mwenyewe Juma Mgunda anavyoeleza.
Awali ya yote, salamu alaykum. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia pumzi hii ya kuzungumza leo. Kubwa ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama, tumefika salama Kagera. Alhamdulillah kwenye hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kubwa ni kwamba tumekuja kucheza na Kagera kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye ushindani hasa ikiwa kwa Kagera yamekamilika na tuko tayari. Kubwa ni kwamba tuombeane kheri inshallah, watu leo watu wapumzike salama, waamke salama, basi kila mmoja kesho akatimize wajibu wake. Wote watakuwepo, wale ambao walishiriki kikamilifu katika mchezo wetu tuliocheza na Azam, inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho watakuwepo. Asante kwa swali lako, lakini mimi nataka niliweke hili sawa. Senior players na our upcoming players waliosajiliwa Simba ni wachezaji wa Simba. Na katika mchezo wa mpira kuna haki na wajibu kama vile kazini tu. Kwa hiyo ukisajiliwa na timu kama vile walivyosajiliwa na Simba, wajibu wao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo hawa wanatimiza wajibu wao wa kuitumikia Simba kwa sababu wamesajiliwa na Simba na kuitumikia Simba.
Kujiandaa kwa ajili ya mchezo umekuwa ni mfupi sana.
Unajua usiposhiba kwenye karamu, unajua karamu ni kwenye sherehe hivi, kwenye shughuli ambayo inakuwa na vyakula vyote, kama hutashiba kwenye karamu, basi kwenye hakika huwezi kushiba. Nani anajua hakika? Shehe wangu anajua. Maana kwenye karamu kuna wali, kuna biriani, kuna pilau, unaona? Lakini kwenye hakika kuna kahawa na kashata. Sasa kushiba kwenye wali, unajua kushiba kahawa na kashata. Kwa hiyo maandalizi yote ya mchezo wa leo tulishayafanya nyumbani. Huku tumekuja kutimiza wajibu. Kubwa ni kwamba haya ni mashindano, na mashindano kama vile mbio za marathon. Kuna anayeongoza, kuna anayeongoza akatoka, kuna anayetoka nyuma atakuja atashinda. Mpaka inapofika mwisho atakuja kukata utepe. Ndio tutajua mshindi ni nani. Kwa hiyo sisi tuko kwenye race. Kwa hiyo tutashindana mpaka dakika ya mwisho. Baada ya hapo ndio tutajua tumesimamia wapi.
Sisi tupo tayari kwa mchezo wa kesho kwa kuweza kupambana kwa kuhakikisha siku ya kesho tunatoka na pointi tatu muhimu. Japokuwa tunajua mchezo wa kesho hautakuwa rahisi, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kupambana.